Kitendo cha kukaa na kufikiria kuipongeza serikali kwa kazi nzuri inayoendelea kufanya, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tumeitendea serikali haki. Na hiki kilichofanyika leo iwe ni platform ya kuigwa na makundi mengine, taasisi nyingine ndani ya Tanzania kupongeza mazuri ambayo tunayo na ambayo serikali inaendelea kufanya. Watu wengi wamekuwa ni washabiki tu wa kulaumu, lakini hawakumbuki mazuri yanayofanyika. Kwa kuwa tumeanza sisi, nategemea wengine watafuata. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeongelea swala la kuimarisha uchumi, lakini kuendeleza miradi iliyopo. Ninachotaka kusema, ujumbe huu mahususi uliopo unabeba dhamira na kazi za jumuiya. Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, lakini na kamati zake zinafanya kazi kuisaidia serikali. Ili serikali iweze kuyatimiza haya, kuimarisha uchumi, kuendeleza miradi ya kimkakati, haiwezekani kama hakuna amani. Ni amani ambayo inafanya nchi iwe tulivu. Kwa nchi kuwa tulivu, Watanzania wapate fursa ya kushiriki katika shughuli za kujiletea maendeleo. Ni hapo wanapofanya hayo, kodi itakusanywa kama ndugu yangu alivyotuasa hapa, na kodi hiyo sasa itaenda kuyafanya haya. Pasipo na amani hakuna ibada. Hata leo tumekaa hapa ni kwa sababu ya amani iliyopo. Na wengine wakishiba, wakijisahau, wanasema potelea mbali, hata amani ikipotea tutaendelea kuishi. Lakini niwakumbushe wanajumuiya wenzangu na mgeni rasmi, miaka ya nyuma ilitokea bahati mbaya tu pale Gongo la Mboto, mabomu yale yalifyatuka tu bila kumlenga Mtanzania yoyote. Lakini mimi ni shuhuda, hakuna baba aliyemkumbuka mke, hakuna mke aliyemkumbuka mtoto. Kila mmoja alikimbia kujaribu kunusuru nafsi yake. Thamani ya amani ni pale inapotoweka. Amani ikiwepo, watu wanaongea, wanaleta masiara. Sisi kwa kuliona hilo, ndio maana tunasema Tanzania yetu, amani kwanza, Tanzania yetu. Tusilete masiara, tusimdhihaki Mwenyezi Mungu, tuendeleze amani iliyopo, na kila mmoja aone ni mjumbe na mdau wa kuhakikisha kwamba amani hii ambayo tuna.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800 au 0787 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800. Safuria Mozal Trading Enterprise.